Mwananchi mwenyewe. Yaani pale ukifika huulizi. Jezi zote kuanzia msimu wa mwaka juzi mpaka mwaka huu zimeenea. Uniambie lolote kuhusu Yanga blaza. Ah, si kwetu si unajua yule formula yetu. Gusa achia, tunaenda kwao. Kona kwa Pamba pia tutagusa, tutaachia, tutaenda kwao. Watakula za kutosha. Yanga hana kazi mbovu kaka. Ile ni timu blaza. Wale watu wale. Wale watu kaka. Walisema wazee wako wangapi? Nakumbuka pale kulikuwa kuna Pacome, si ndio eh? Kuna Chama, si ndio? Ah, wakasema kwamba Dube hamna lolote. Sasa angalia hao wazee wanawataja. Leo wako wapi? Na uzee wetu tunaonyesha ukubwa, sio uzee, ule ni ukomavu na ukubwa. Angalia Dube pale anakwambia hamna lolote, sijui kacheza game 12, oh sijui mpaka msimu unaisha, sijui msimu nusu msimu hana hata goli moja. Leo nani yuko pale juu? Huyo Pacome anayesema leo yuko wapi? Huyo mzee Chama mwenyewe juzi tu hapa katoka kufanya mambo. Wewe mwenyewe umeshuhudia. Kuna mzee pale au ndo kapikwa kabisa. Kaka, Yanga ni timu. Yanga ina watu kaka. Tari sana ile timu. Achana nayo. Ah, kaka unapotaja NBC kumbuka ni ligi na ligi inahusisha timu nyingi. Kuna kubwa, kuna ndogo. Umeona? Lakini unapotaja klabu bingwa kule wanaenda kushiriki kina nani? Mabingwa. Kwa kule tulienda kukutana na mabingwa. Na Yanga kushindwa, tuseme tu kwamba wale jamaa walitudondokea tu siku ile. Ila uhakika wa kufa walikuwa nao vizuri tu. Siku hiyo hatukuamka kazini mwenyewe kama unavyoona. Ndio maana akatokea yale ya kutokea, lakini sio kwamba eti tunaenda kukutana na timu ngumu au timu kubwa kuliko zote. Hapana. Walituangukia tu siku ile. Wao wenyewe kwanza hawakuamini, ndio maana waliona walishangilia sana pale Taifa baada ile draw. Hawakuamini kilichotokea. Na katika mchezo siku zote hapo mkaka, timu kubwa zinapigwa. Madrid anadhalilishwa, simuona mpaka kaenda kucheza playoff hapo. Ya, kwa hiyo timu kubwa siku zote ni timu kubwa tu. Yaani huwezi ukasema kwa sababu katoka kule eti oh huyu yuko moja mbili, hapana. Timu kubwa ni timu kubwa kaka. Yanga ni timu kubwa. Na wewe mwenyewe umeona tulipotoka kule kinachokuja huko umeona kiama. Si chini ya tatu tangu tutoke kule. Hem, niambie nani kala si chini ya tatu tangu tumetoka kule.
Kiamua kufunga mnafunga kweli.
Na tunawaeneka za kutosha. Subiria tarehe 8 hiyo ndo nakuhakikishia si chini ya tatu. Mwendo wa dozi tu. Mule mule. Hiyo tarehe 8 kaka? I say chukua kipande hiki afu nakuomba urudi hapa hiyo tarehe 8. Baada ya mechi, lakini najua itakuwa tarehe 9. Sitacheza saa 1 hiyo. Simba anakufa tatu kuendelea. Gusa achia, tunaenda kwao. Tutafika na tutawafunga. Hamna wasiwasi kabisa. Yaani Yanga sio kuitilia shaka. Kwa sababu kombe tunalitaka. Hatuna tunachopoteza sasa hivi. Yaani kilichobaki ni hiki kilichopo mbele yetu. Sasa hatuwezi tukafanya mzaha, lazima tuhakikishe kimerudi kwetu kwa mara nyingine tena ili mtani azidi kuumia. Anakufa kaka. Wewe tarehe 9 njoo hapa. Zikiwa chini ya tatu mimi nitakupa 20,000. Chini ya tatu una 20 yangu. Wewe njoo hapa tarehe 9. Ndugu mwandishi, naongea najiamini, mimi na uhakika kaka, sibwabwaji. Najua kule tuna wanaume, tuna watu. Kwao wana wavulana tu.
Ina vijana unajua.
Sasa vijana kina nani?
Kina Awa,
Huyo mtu huyo juzi tu kaguswa juzi tu hapa moja kwa moja kaenda sasa hivi.
kina Ateba.
Sikalizo miezi mitatu kwa sio minne kaandikiwa huko. Wewe unasema kuna kijana hapa. Kwanza muombe, maana yule ndo anasema ni engineer. Sasa engineer yenyewe tayari shafeli hapa. Nge? Wewe unategemea nini hapa? Gari haifiki.
Bana golini pale hauogopi.
Wapi?
Golini kwao pale kuna kamera.
Kamara. Huyo ambaye kadodeso huyu. Kamara. Hivi kabisa ukiita golikipa unaweza kumtaja Kamara? Wanakutana na watoto wenzao tu wako kaka. Si unaona kakutana na mwanamume mwenzie juzi hapa. Haya, nini kimetokea? Kakutana na mwanamume mwenzie, nini kimetokea? Mvulana mwenzie, maana wanaume ndo tunakuja. Kakutana na mvulana mwenzie, kuna kipa mule? Shati anabaki anauliza tu vipi. Sasa mvulana mwanaume ndo anaenda sasa kucheza naye. Ajipange. Wewe nadhani Dube atamwacha? Mzizi atamwacha? Ha? Max atamwacha? Na Max ana bahati nao wale. Ah, kaka acha. Tusubiri tu hiyo. Mimi nakwambia kweli. 20,000 unayo hapa tarehe 9. Njoo asubuhi na mapema.
Magoli chini ya matatu.
Si chini ya tatu, yani ni tatu kuendelea. Zikiwa mbili njoo chukua 20,000 kaka. Niko hapa. Wanakijiji wenzangu wananisikia hawa. Niko hapa, si chini ya goli tatu. Zikiwa mbili njoo na kununulia supu na 20,000 nakupa. Tarehe 9 wewe amkia hapa tu. Tarehe 8 ni tarehe ya majonzi. Yaani hiyo inaenda kuwarefushia tu mlima, inaenda kuwaambia kabisa. Yaani hapa bado ana moyo moyo ile kwamba bana kuna moja, kuna ngapi, kuna ngapi. Ila tarehe 8 sasa ndio itaenda kusema bana hem tujipange na msimu ujao. So nakumbuka mwaka jana walijipanga na msimu ujao, walimaliza biashara mapema watatu mbwa. Sasa msimu huu Tarehe 8 hiyo hiyo atakwambia tena tujipange na msimu ujao. Games zinakuwa bado 7 sijui 8 9 huko. Anakwambia jipange na msimu ujao. Ila Simba haijalishi kaka, hata kama ungekuwa navyo vitatu.
Ana kipolo?
Haijalishi. Hamna timu mule kaka, we angalia tu, bwabwaja bwabwaja nyingi. Hamna timu mule. Mpaka sasa hivi ukiuliza nakwambia wanajenga timu. Haya sawa. Tuache wajenge, tuwape miaka 3 mbele. Wakati huo mwananchi anajichukulia zake tu. Ni kunyanyua kwa hapa. Hatari kaka. Andishi usiseme asibadili, sema maskani kwake ni pale pale. Wewe unamwona wapi? Kwanza jina lao wenyewe linajulikana sasa hivi wanapoenda huko. Humo ndani washashindikana, wana jina lao na nje nao wana jina lao tena. Mwaka robo. Subiri ushuhudie Salmasri. Hao wanaocheza na nani hawa wako ligi moja na nani? Al Ahly sijui Pyramids sijui Zamalek. Ndio aje acheze na Simba. Ah, Mungu wangu kiama hicho. Si tuangalie hiyo mechi kwanza maana najua itakuwa ni aibu tu. Mwaka robo kaka, nje na ndani, mwaka robo. Hatoki pale. Kwa mimi nawakaribisha tu tuendelee na mapambano ya nyumbani huko kwa sababu na uhakika waweze wakatoka popote pale. Waje wajifariji angalau waangalie. Sasa msimu uliopita walishia watatu. Kwa hiyo inabidi kule watoke mapema wajitahidi. Angalau msimu huu wafike hata wapili wapili. Mwaka robo wale. Hafiki kokote kaka. Simba simuoni. Simuoni kokote. Kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji ninachopenda kuwashauri au kuwasihi wananchi wenzangu ni kwamba twende tu tukashuhudie burudani za wananchi, kwa sababu wananchi siku zote tumezoea kupewa burudani. Yaani siku zote wananchi wanatoaga burudani tu. Yaani ikichezwa pale Yanga wewe mwenyewe leo naenda kuangalia mpira, naenda kufurahi. Kwa mimi nawashauri au napenda kuwasihi wananchi wenzangu waende tu uwanjani. Mimi mwenyewe ningepata nafasi ya kwenda Mwanza, ila kwa sababu nitakuwa bado nimebanwa na majukumu hapa, nafikiri nitakuwepo tu, nitashuhudia. Ni burudani mwanzo mwisho. Gusa achia, tunaenda kwa Pamba Jiji. Na wao si chini ya 4. Haijalishi wako vipi. Kaka ni sasa hivi Yanga chini ya 3 wala bado. Chini ya 3 si hatuhesabu kama tumecheza, labda mazoezi ya kwetu wenyewe. Ile tunakutana mpinzani wote kwenye ligi. 3, 4, 5, 6 ndo ya kwetu. Kwa hiyo tutaenda kupata burudani kama tulivyozoea kupewa burudani. Kiuhalisia hapa bila kuongea kishabiki, Diarra msimu huu mimi naona yuko pale pale, japo makosa kwa kila mchezaji huwa yapo. Yeye mwenyewe ana mambo yake mawili matatu ambayo mimi mwenyewe siridhishwi nayo, lakini kwenye kesi ya kiwango Diarra hajashuka. Ndio maana bado ni kipa namba 1 kuanzia Young African mpaka timu yake ya taifa ya Mali. Bado wanamwamini. Sasa kaka, unajua kuwa kipa namba 1 timu ya taifa sio kitu kidogo eh? Angalia Manula yuko wapi siku hizi? Lakini Diarra bado anaaminika kwao na Yanga bado anaaminika. Kwa makosa mawili matatu huwa yapo, lakini haijalishi kwamba anaondoa ubora wa mchezaji. Hapana, Diarra ni Diarra tu. Djigui Diarra mdaka mishale. Ukiangalia kwenye mechi zote tulizopoteza, sidhani kama eti kuna ile backline yote ilikuwa imeenea. Ukiangalia mechi dhidi ya Azam tulipoteza goli 1, backline haikuenea. Sawa, tukaja tukapigwa 3 na Tabora, na wajiandae na wao. Tukimalizana huku tunawafuata. Tuwaulize vizuri walitupigaje zile 3. Backline haikuwepo tena, kama Tabora ndio ilikuwa, Mungu wangu. Hakuna mmoja wala wewe ushaona Ucho anacheza beki wewe? Timu gani ushamuona nani, mechi gani umeona Ucho anacheza beki tofauti na ile? Mambo alikuwa ishakuwa mazito, akamwambia rudi huko. Na angekuwa Simba siku ile angekufa 4. Umeona bana? Ila kwa sababu ni Yanga ndio hivyo, tukatumia ukomavu na uzoefu. Bahati haikuwa kwetu. Basi tukajikuta tumefungwa 3, lakini baada hapo angalia game zote zilizofuata. Hata tukiruhusu goli 1 kule kuna 4. Kwa hiyo backline iko vizuri. Kipa ni kuanzia kipa mpaka Dube. Tuko imara. Tuko vizuri.